Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mambo vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, naamini uko vyema kabisa, lakini kama labda afya yako haipo sawa, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida, na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa chini yako, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo inatakiwa. Ripoti iliyo nayo kwenye michezo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports, ambao kwa hivi sasa wanaendelea kushusha vyuma kwa ajili ya msimu ambao unakuja, na tayari tumeona kwamba Simba bwana, sajili zao sio za kiutani utani. Sasa Boss Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya Simba Sports, naye pia amekuja kutoa neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba kwa hivi sasa. Kabla sija kujuza ni kipi ambacho Mohamed Dewji amekisema, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Mohamed Dewji Mo amewaahidi mashabiki wa Simba na wanachama wake kwamba wategemee mambo mazuri sana kwenye msimu unaokuja, kwa sababu kama Simba wameshajua ni eneo lipi ambalo wanahitaji kulifanyia maboresho zaidi na wachezaji gani ambao wanatakiwa kuondoka ili kuweza kupisha mabadiliko makubwa ambayo yanahitajika ndani ya Simba. Yaani Simba msimu unaokuja kwa Mohamed Dewji anaamini kwamba ubora waliokuwa nao misimu minne nyuma huko unaenda kurejea. Kwa hiyo hakuna haja ya kupata wasiwasi wowote ule juu ya kikosi ambacho kitakwenda kushiriki michuano ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, hali kadhalika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup, kwa sababu kumbuka Simba msimu unaokuja wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Na niwakumbushe wale pia ambao walikuwa wanaamini kwamba kombe la shirikisho limefutwa. Mimi niwaambie bado sana ndugu zangu, huo uamuzi bado CAF hawajaufikia. Zaidi na zaidi walikuwa wanajadili jadili tu, unaona. Kwa hiyo msimu ujao bado kombe la shirikisho lipo. Kwa hiyo Mohamed Dewji ameeleza wazi kwamba kama wanahitaji kufika mbali lazima wawe na kikosi bora, na ukweli upo hivyo. Simba kama wanahitaji kufanya vyema msimu ujao lazima waweze kukubali mfuko uweze kutoboka, kwa maana ya kwamba pesa iweze kutumika kwa ajili ya kuweza kuwapata wachezaji ambao watakuwa na ushindani mkubwa na watakuwa na experience kubwa na soka la Afrika, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba ikitokea wamechukua wachezaji ambao ndio kwanza wanakuja kutafutia uzoefu Tanzania, lazima iweze kwa cost. Na dalili nzuri wameshaanza kuzionyesha kwamba Simba wameanza kuwashusha kina Mutale au kina Lameck Lawi, ni wachezaji ambao unaona wana experience kubwa, kuongezea mkataba kina Mzamiru Yassin, unaona, na wachezaji wengineo wengi. Kwa unaona kwamba Simba kuna kitu wanakitafuta. Yote kwa yote, tukae tusubiri tuone ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kwenye msimu unaokuja.